Kwenye kijiwe cha michezo hapa stesheni jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo wanamichezo wengi wanajikusanya kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea katika michezo. Mbele yetu yupo mchungaji na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa ambazo zimechukua nafasi katika vichwa vingi vya habari. Mchungaji, mambo vipi?
Salama kaka, vipi hali ndugu yangu?
Salama, shikamoo. Leo nimeona nikuanzie hivyo.
Maraba, mara. Ah, sawa, nashukuru. Salama, vipi hali?
Salama, kwema?
Ah, Mungu anasaidia. Vipi na familia?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana.
Mchungaji bwana, turudi kwenye michezo sasa. Young Africans usajili mpya, Depu ameshatangazwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Depu unaona ni chaguo sahihi kwa Young Africans kwa kipindi kama hiki?
Ah, chaguo sahihi kwanza tusiweke. Tuweke tu kwamba tumepata namba 9 ambaye tuna matarajio ya kutusaidia. Kusema chaguo sahihi mpaka pale atakapoanza kutupa matokeo. Kwa sababu wachezaji wengi tunawasajili, tunawapa matumaini makubwa, tunawapa sifa nyingi, lakini baadaye wanakuja kushindwa kudeliver kile tulichowaletea. Kwa hiyo ile la chaguo sahihi tuliweke kando kwanza, tuseme tu kwamba tumebahatika kupata namba 9. Sasa yale matokeo atakayotupa ndo tutaona tumechagua sahihi safari hii au bado tuna safari ya kuendelea kutafuta namba 9. Lakini kwa sifa alizonazo, kwa sababu kocha mwenyewe nimemsikia anasema kwamba mimi ndo niliyempendekeza Depu kuja. Kwa hiyo akiharibu Depu mnifukuze mimi, kwa sababu mimi ndo niliyowasababishia aje. Kwa hiyo asipofanya vizuri mwanze na mimi kwanza, mnifukuze mimi alafu yeye ndo afuate. Sasa muangalia mtu aliyemthibitishia kwamba nimepata mtu bora alafu yeye ajiweke rehani, maana yake kwamba hiyo ni mali kweli kweli. Sasa tusikilize tuone kama kweli anachosema mwalimu, kwa sababu yeye ndo aliyempendekeza na yeye ndo anayejua uwezo wake na yeye ndo aliyekuwa naye kule Angola. Kwa hiyo tuombe Mungu tu kijana asipate majeruhi ili aweze kutoa alichonacho, asaidie timu na ajisaidie yeye mwenyewe.
Ila matarajio ni makubwa.
Matarajio ni makubwa kwa kila wachezaji tunaowasajili, hata huyo Emmanuel Mwanengo, matarajio yetu sisi kwake ni makubwa. Ni yeye mwenyewe sasa kujipanga ili sisi aturidhishe vipi katika matarajio yetu kwake. Kwa hiyo mimi na imani kila mchezaji anayevaa jezi ya Yanga huwa na matarajio ya kufanya vizuri kwenye ile timu. Itokee tu kwamba bahati imeshindwa kuwa upande wake au namba anayocheza ina watu wakali zaidi yake. Hayo yanatokea kwa kila timu, sio Yanga tu. Hata timu za Ulaya kule unaona ni mchezaji mzuri, lakini akienda hapati namba kwa sababu yule mtu ambaye amemkuta kwenye ile namba ni mkali kuliko yeye. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika mpira. Unaweza ukatoka sehemu kuja sehemu ukakuta ile mipango ya timu ile na information zao ukashindwa kuendana nazo kwanza, wakaendana nazo wale ambao umewakuta basi, lakini taratibu utakuwa unaingia mpaka kama ni mchezaji mzuri huwezi kuacha kucheza. Angalia Damalo yule sikatoka Singida Big Stars, ni panga pangua sasa hivi. Kwa hiyo ndo hayo tunayosema kwamba Mungu awajalie vijana wawe na afya njema, wasikilize maelekezo ya mwalimu na wao wajitume kumshawishi mwalimu. Watacheza tu kwa sababu mchezo wa mpira haujifichi. Mwalimu anaweza akakubania, lakini washabiki huku wakakutaka ucheze. Kwa hiyo nao wataona aibu kama watu wanataka ucheze, mwalimu hataki. Naye anaweza akaona ngoja nimuingize ili kunusuru ili balaa litakalokuja. Mimi nakumbuka Kongo, Mayele wakati anacheza Yanga aliitwa timu ya taifa, mpaka dakika 74 hajaingizwa. Watu uwanja mzima ukaanza kuimba Mayele, Mayele, akaingizwa, na bahati nzuri alivyoingizwa akafunga goli kama mnakumbuka. Kwa hiyo washabiki nao wana play part katika kujua mchezaji, lakini mtaalamu ndo ana mamlaka makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana tuombe Mungu ili waweze kuwa na afya njema, waweze kutumikia vizuri vipaji vyao, viwasaidie wao na timu wanazozichezea.
Lakini mchungaji, mbali na taarifa hiyo kuna taarifa nyingine ambazo zimeibuka tena zinazohusu usajili wa Young Africans. Amesikika Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club, na akifahamisha umma kwamba usiingie kwenye mkumbo huo. Wenyewe walimtaka Okello lakini ilishindwa kufanikiwa dili lile kwa kipindi kile kuvunja mkataba wake. Ila vyombo vya habari, wana michezo, wana Simba wanaingia kwenye mkumbo huo kuonekana kama Simba alifeli kumchukua Okello na Young Africans wamefaulu. Young Africans, jicho lenu huwa mnawatazama wekundu wa Msimbazi walipoonyesha dalili ya kwenda na nyie ndio mnaenda huko. Hii imekaa vipi kwa Young Africans pengine na kwa Simba hasa kwenye dirisha la usajili?
Hayo ni maneno ya kuhangaika tu.
Unajua, ukiwa na matatizo kila mtu utaona yeye ndo kasababisha matatizo yako uwe nayo. Kila mwenye, yani kila mtu ni sawa na ukiibiwa. Ukiona mtu, watu ukiibiwa simu, ukiona mtu anachezea simu utataka kujua anayoichezea ni ya kwake au ndo ile niliyoibiwa mimi. Kwa hiyo yeye yule anahangaika tu. Na sasa wanaoingia kwenye mkumbo ni nani? Ni sisi Yanga, washabiki wake, au ni nani sasa anaingia kwenye mkumbo?
Mashabiki wa Simba, vyombo vya habari na wanahabari wenyewe pamoja kuingizwa kwenye mkumbo huko kunasababishwa na Young Africans.
Sasa mkumbo vipi wakati wao yule Okello walimtaka miaka mingi nyuma? Sasa kama ni kuingizwa kwenye mkumbo, wao wamempata? Hawajampata, na siri nyingi zinatoka kule kule Uganda. Yule rais wa Vipers ye mwenyewe ndo anatoa siri zao. Na ndo maana baada ya kuzisikia zile siri wanachama wao au mashabiki wao ndo wameingiwa na hasira kwamba kumbe mambo haya yalikuwa yanawezekana, isipokuwa watu wanataka cha juu, ndo maana tumeshindwa kumpata. Sasa kwa nini wanawalaumu wanachama wao wasimlaumu yule aliyesema? Kama yule amesema kweli, waanze kwanza kukanusha lile kwamba bwana kitu kama hicho hakuna kilichofanyika, ndo waje wanachama wao wawaeleweshe. Lakini mtu kasoma, mfano kama mimi siko Simba, lakini nimesoma ile nimeiona. Sasa mimi tu ambao niko Yanga inasikitisha. Huyo ambaye yuko kule sasa, ambaye alikuwa anamtaka ule mchezaji atasikitika na kuongeza kitu gani? Si chuki. Kwa hiyo ina maana wasitafute namna ya kuwabembeleza mashabiki wao. Wao wakiri tu kwamba wamekwama na hii timu sasa hivi ni mzigo kwao, lazima waelewe kwamba hizi timu haziendeshwi kiujanja ujanja. Wewe ukiwa mjanja, kuna wengine wa sabato watasema tu yale maujanja yako. Kwa hiyo mimi nasema tu wao wa viongozi wasitafute wa kumtupia lawama. Lawama kubwa wanazo wao. Mfano kama sasa hivi dirisha la usajili linaenda leo tarehe 16, hakuna mchezaji yote aliyesajiliwa. Sasa bado wanachama wakisema hamwapi update ya usajili, bado wataonekana wabaya, bado wataonekana wanaingia kwenye mkumbo. Na nyinyi waandishi wa habari ni kutaka kupata habari. Nyinyi mna factors nyingi za kuelewa, mna mafunzo yenu. Unaweza kuwa kitu haujakisikia lakini umekisikia huku Uswahilini, ili sasa ukapate information kamili, si utamfuata kiongozi. Hata kama atakataa, una namna nzuri ya kuweza kumfanya akwambie siri. Kwa hiyo wao waandishi wa habari wasijenge nao chuki, kwa sababu kwenye neema walikuwa wanawatumia waandishi wa habari hawa hawa. Iweje kwenye matatizo waonekane waandishi wa habari ndo wanaleta chokochoko na wanaingia kwenye mkumbo? Sisi tulivyomshindwa Kagere wakamchukua wao, si walitumia waandishi wa habari hawa hawa kumtangaza? Sisi tulivyomshindwa Miquissone wakamsajili wao, walitumia vyombo gani kumtangaza? Si ndo hivi hivi? Wao wasitafute na sababu ya kumdondoshea mtu matatizo yao. Waandishi wa habari ni wale wale na ulipotiaji wao wa habari ni ule ule, hawajawahi kuongezeka wala hawajawahi kupungua, hawajawahi kumpendelea mtu wala hawajawahi kumfanyia mtu favor. Kwa hiyo mimi ninachosema, waandishi wa habari, fanyeni kazi zenu, msiogope kuambiwa haya maneno. Mkiogopa maneno, kila mtu ni mkali tu kwenye majambo lake ambalo litamtia kasoro. Kwa hiyo nyinyi pambaneni kwa kadri mnavyojua ili muhabarishe watu wengi, kwa sababu kuna wengine wanamsikiaga tu Mangungu, wanamuona au wanamsikia kwenye habari hizi hizi anavyoongea na anavyofanya. Kwa hiyo nyinyi kama atawatisha, msiende kwake, wale wa mbali hawatasikia anasema nini. Na wanachama walimchagua, wana haki ya kumsikiliza, na wanachama hawako Dar es Salaam tu, wengine wako Mtwara, wengine wako Musoma, wengine wako Mbeya, ambao wanamsikia kupitia vyombo hivi hivi. Sasa nyinyi asiwatishe kwamba mnaingia kwenye mkumbo mkiogopa kwenda kumhoji. Kama kuna kitu kinahitaji kuelewesha wanachama, nyinyi mfateni na naamini hata wadhuru wala hata waletea kitu kibaya. Hata wajibu tuna yule mzee na umuonaga kama ni muungwana, hata ukimuuliza swali baya namna gani anakujibu. Kwa hiyo nyinyi msiogope kwenda kwake.
Amesikika pia Ali Shaban Kamwe akisema kwamba Okello kwa namna ambavyo mmefanikiwa kumpata ilikuwa ni dau la chini kuliko timu ya Tanzania ambayo ilitangulia kumpeleka ofa kwa Okello, ambapo yenyewe ilishindwa kwa 10%. Yani kuna mtu alikuwa anahitaji 10% kwa ajili ya Okello kumleta hapa Tanzania, lakini Young Africans imepeleka hela dau nusu ya wale waliopeleka. 10% zina athari bado kwenye hizi timu zetu.
Hii ni kubwa, ni kubwa kwa sababu kila mtu anacheza na fursa. Nikupe mfano tu, lakini sio wa kimpira, ni wa kimaisha, ni katika hiyo hiyo kununua kitu. Kuna mwalimu mkuu Aliitisha mchango wa shilingi 500 ili mwanafunzi alete kesho shilingi 500. Sawa, akaenda kumwambia mwalimu wa zamu kwamba mwalimu, hawa wanafunzi nataka kesho walete 500 500 kwa ajili ya shule. Mwalimu wa zamu alivyoenda kutangaza kwa wanafunzi akasema 1000, kwamba kila mwanafunzi kesho anatakiwa alete 1000. Sawa. Mwanafunzi alivyoenda nyumbani kumwambia mama, maana baba sisi huwa tunakwaga tupo. Mwanafunzi akamwambia shuleni tumetuma shilingi 1500. Basi akija babako nitamwambia. Baba alivyokuja, mama akamwambia kijana ametoka shule, ameniambia wameagizwa shilingi 2000. Baba akatoa akampa mama, katoa 500 yake, kampa kijana. Kijana akampelekea mwalimu wa zamu, katoa 500 yake. Kwa hiyo mwalimu wa zamu naye akampelekea mwalimu mkuu, katoa 500 yake. Umenielewa mfano wangu? Maana yake ni kwamba wote wanaofanya kazi hizi za hela, kila mtu akitumwa kwenda kufanya kitu atataka atoe ya kwake tu. Kwa hiyo akitoa ya kwake, mlengwa hasa sasa atapata kidogo mno. Kwa hiyo ndo Simba walivyoshindwa kumsajili Okello. Waliotumwa kumfata walitaka hela. Huyu sijui anayetoa hela naye anataka hela. Kwa hiyo mkiambiwa hela nyingi au wakiambiwa kwamba dili letu, hata kama hela iko hivi vile, wewe utashindwa kuchukua kwa sababu unaona ile hela wewe ukitoa yote utapata nini? Kwa hiyo ni hicho tu kwamba bado watu wengi tunaofanya hizi kazi za mataasisi hatujawa waaminifu. Sina imani kama kweli yalitokea, lakini kama yanasemwa, lisemwalo lipo, na ndio maana nikatoa huo mfano wa mwalimu. Kwa hiyo mambo kama hayo yanatokea, lakini sasa sina asilimia 100% kwa sababu hata mimi nasikia. Ndio maana nikatoa mfano huo kwamba vitu hivyo vipo, kama ilitokea sio wao wa kwanza, kuna watu wanaofanya hivyo. Ndio maana nikakutolea kwenye hela ndogo sana, sio malaki 500 tu, lakini mtu anatokwa na imani na shilingi ngapi? Si 500 tu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna kitu hicho wajirekebisha, kwa sababu sasa hivi timu zenye uwezo ziko nyingi, basi wachezaji watakuwa na wapatao hao watu wa shilingi milioni 20, milioni 30, milioni 40.
Lakini wanachama wao bado hawajiamini mpaka hivi sasa. Tunawasikia wakizungumza baada ya kutumiwa picha na kuonekana kwenye mitandao ya kijamii picha za basi kwamba litakuja kwa kipindi cha hivi karibuni. Bado hawaamini kama hata basi lenyewe ni la kwao. Mara baada ya kumkosa Okello, wanaamini hata basi laweza likaja likapitia Jangwani kwanza. Bado mnazidi kuwapa wasiwasi wanachama wa Simba.
Wasiwasi wataendelea kuwa nao sana. Na hilo basi bana ni mikataba yao wao na watajiri wao, wala sisi haituhusu. Hata kama likija halitaingia uwanjani, na likija uwanjani litaishia nje, hata ndani kule kwenye viti halitaingia. Kwa hiyo wao waletewe basi, sisi tutakutana kwenye pichi pale. Kwa hiyo wao walete mabasi hata manne, acha moja, walete manne ya aina hiyo hiyo. Lakini kama usajili ndo bado wa kubumba bumba huu, bado hata mabasi wataona machungu kupanda. Kwa hiyo mimi ninachosema hayo ya mabasi na nini tunawaachia wao na mdhamini wao.
Sio mafanikio.
Mafanikio ya kama mtu ameleta kitu ni mafanikio, hiyo siwezi kukataa, ni mafanikio. Lakini mafanikio sasa ya wengi wanaoyataka ni ushindi. Na ndio maana ile sio kampuni ya biashara kwamba tumeleta tutauza tupate faida. Faida ya mwanachama ni ushindi kwenye timu yake. Hayo mabasi na nini ni facilities tu ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye taasisi. Lakini sio kusema kwamba ulete basi la kocha, ulete basi la wachezaji, ulete basi la daktari wa timu ukasema timu ina mafanikio. Hayo sio mafanikio. Mafanikio ya timu ni kushinda. Mafanikio ya timu ni kubeba makombe. We kama utanunua basi wakati huna kombe hata moja, hata mtaani huko utapita tu amna wa kuliangalia basi lako. Si Azam yule anairiza nani walichukua kombe kule Zanzibar, kwa alipita Mbagala pale kanyunyua Manula tu peke yake. Hata watu wanacheza draft tu. Kwa hiyo nakwambia washabiki wa timu wanataka makombe. Lakini washabiki utawapataje? Uwapate kwanza kwa kuwa na timu imara, kwa kuwa na viongozi imara. Hata wanachama wenyewe watashawishika kuifuatilia timu na watafuatilia kuwaunga mkono. Sasa hivi nasikia hata wanachama wenyewe wanasema mechi za Simba watakuwa hawaendi kwa uongozi huu. Sasa kama mpaka wanachama wenu wanasema hawaendi mpirani, si madudu ni mengi. Lakini hayo ni ya kwao, watayamaliza wenyewe.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana bwana.